Chako ulikiandaa, kula kabisa, beba vitu vyako ulivyojipangia zako, unaenda navyo. Wazani tunavijua kila siku hapa watu wanakuja kuvitaja vitu vya kubeba. Kaandae mambo yako, fanya mambo yako eh. Kama ni nini ni nini, kama ni moto utajua mwenyewe, mi sijui. Ila kama hivyo, kama tulivyosema, usalama, usimshirikishe mtu, usimwambie mtu tafadhali, usimwambie mtu. Mtu hana kujua, hanaga uaminifu mtu. We jambo lako kufa nalo mwenyewe. We kama unaona hapa kuna shamba la Kikwete unataka kwenda kulichoma siku hiyo usiku kabla ya kujapambazuka, we chukua mafuta nini, petroli yako, weka washa kibiriti, lusha kwenye shamba, choma, ondoka kimya kimya, kama sio wewe vile. Afu kukipambazuka na unaenda kushangaa, he, kumbe shamba la Kikwete limechomwa. Nani kachoma jamani? Unajifanya umepaniki na wewe kudadeki, nani kachoma shamba la Kikwete jamani? Kumbe ulikuwa mwenyewe. Sijui tunaelewana jamani? Hivyo yani unakuwa salama kama una mipango yako gizani gizani. Si mmeona Kimara? Mm? Mmeona Kimara wiki iliyopita kwenye mwendo kasi, mambo saa 3 usiku, saa 4 usiku, hurudududu ta usiku unioni mikudadeki eh, usiku unioni, usiku unioni ninavyokuja yani. Wewe unajifanya unataka kuja kufanya fanya nini na mimi nipo usiku yani. Wewe usijiloge usiku jamani, usiku kuna uhuru eh, usiku anasemaga usiku mrefu eh, usiku mrefu kuliko mchana. Usiku na mambo wewe eh, hivyo yani mambo yako unachezea usiku humo kunavyopambazuka siku hiyo tarehe 29, watu wenye mambo yenu mshafanya, watu wenye mambo yetu tushafanya, kuna nukia moshi, watu tunaingia barabarani na akina dada na akina mama na watoto kuchukua nchi yetu, hamna kumwacha mtu nyumbani eh. Kama unamjua ni mzalendo mwenzio, beba naye twendeni huko eh, sawa. Asubuhi kukishapambazuka, yani ile kunavyopambazuka unakuwa ushakunywa chai, sijui chakula. Kama umepika ugali, we Msukuma huwezi kutoka na chakula mikate, kula ugali wako asubuhi, unatoka ushashiba, unaingia barabarani, tunaenda kuchukua nchi yetu wa Tanzania. Na naomba nikumbushe kitu kimoja, sisi hatuna kiongozi. Haya maandamano ya wananchi tu, sisi hatuna kiongozi. Mkishasema sijui tunaweka kiongozi, ndo ile wanaoitaga Ikulu kwa sirisiri, mara vibahasha vimepelekwa kwa sirisiri, mara wanawateka au viongozi kwa sirisiri. Sisi maandamano haya, kila mtu kiongozi, dadeki, tuko pamoja, kila mtu kiongozi humu. Sisi hatuna kiongozi, sijui kusema kiongozi wetu sijui labda Boke au kiongozi wetu Mange Kimambi, au wote wanaharakati, ila sisi hatuna kiongozi. Kiongozi mimi, kiongozi wewe, kiongozi yule, kila mtu kiongozi hapa kudadeki, tunasonga na vikundi.
MTZ, unachoongea ni kweli. Ungesoma hizo pointi 19 alafu baadaye ndio uanze kuelezea. Unachokiongea uko sahihi 100%, ila ungezisoma zile pointi zako 19 alafu baadaye ndio uelezee, ungekuwa uko unyama kinoma, au mnasemaje?
Sawa sawa, ngoja nitajitahidi kuwa naongea haraka haraka kidogo.
Ah, bwana, mwache tu mwache tu aelezee, mwache tu aelezee atakapoishia hapo hapo.
Eh, kwani kuna haraka bwana? Siku ndo kwanza saa 7 sijui saa 10, bado jua daja zama. Hem, tulieni hapo bwana, niwape nondo mimi.
Haya, poa poa, poa poa. Wewe shusha vitu, shusha vitu.
Alafu unanitoa kwenye leli ujue, mtulia hapo, sikiliza location. Tushasema tu pinpoint location unakotoka. We kama Dar es Salaam, we Dar es Salaam inatakiwa ichafuke watu. We kama unatoka Kigamboni, toka Kigamboni, anzisha huko huko, hatuna kupinpoint location. Mimi mwanaharakati wa kitambo sana, tangu 2016 huko tulikosea 2016, tukawa tuna pinpoint location wote tunakutana posta kwenye sanamu la askari. Hamna kufanya mambo kama hayo. Sisi hatu pinpoint location. Location ushai pinpoint usiku, ushafanya tukio lako huko, ndo ushafanya usha pinpoint location huko huko, afu unaingia barabarani unaelekea city center. Mambo ndo hivyo, hatuna kupinpoint location huko nakotoka huko huko. Kama unatoka Bunju ushafanya mambo yako midnight, asubuhi tunaingia barabarani au polisi wanakuwa washachanganyikiwa, hawajui wafanye lipi, waende kuzima hayo mlioyafanya usiku, waje kulinda wanaoenda kupiga kula, au waje kutuzuia barabarani. Tushawapiga knockout mpaka hapo, najua wapo humu na wasikie kenge, yani tunawapiga knockout siku hiyo, mnachanganyikiwa, mnatoka holo holo eh, mambo kama hayo. Tumemaliza location, tunaenda point ya diasporas. Watanzania mlioko nje ya nchi huko, tusaidieni jamani, mtoke kwa wingi, mwende ubalozini. Ule ubalozi ni ardhi ya Tanzania, nenda pale utalindwa. Sema nyie huko msifanye matukio ya ajabu, nyie yenu mabango tu, yenu huko ni mabango tu. Tafadhali na simu zenu kurekodi, msiende kufanya fujo huko, mtafungwa afu mtashindwa kuwaokoa huko mbali. Ehe, tafadhali wewe uko London huko, nenda kwenye ubalozi wa Tanzania huko London, kaandamane.
Kusanya na jirani yako, kusanya Mwafrika mwenzio. Haya maandamano sio ya Afrika tu peke yetu, nyie huko mliko diaspora huko, eh? Sio ya Tanzania peke yetu, ni ya Afrika nzima. Kama unamjua kuna mzalendo Mwafrika anatoka Burkina Faso huko, anatoka Kenya, anatoka Uganda, anatoka Rwanda, anatoka wapi, anaona tunavumia, anataka mabadiliko, unamleta ubalozini, balozi zijae watu kudadadeki. Yani huko mnajaza watu tu kwenye mabalozi, sijui tunaelewana. Diasporas mliopo huku, najua mpo huku, tunawaona, hakikisheni mnamwambia na jirani, awe Muhindi, awe Mchina rafiki yako, awe mpenzi wako, sijui Mjapani, utajua mwenyewe, lakini usiende peke yako ubalozini. Watu wajae kwenye ubalozi tupate coverage kubwa, sawa? Haya, kwenye diaspora zapo hapo, Western Media zipo huko huko, tunaomba mwasumbue, tumeni email, nendeni kwenye makao yao makuu, mkawapelekee barua, mkawaambie jambo lenu kwamba jamani, wa Tanzania tunataka coverage. Siku hiyo tunakuwa na birthday, tunakuwa tunawasha moto wa birthday, eh? Tunataka kula birthday siku hiyo, huku tunachukua nchi yetu. Nadhani tunaelewana. Mnaenda kwenye media hizo mliopo London, BBC headquarter iko London, nendeni mkawaombe.
Piga nyundo aongea pumba tu.
Alandi, zima mic Alandi.
Tuko pamoja. Tunaendelea point namba.
Huyo aongea pumba huyo.
Tena mtanikuta ninaimba kidedea, yani kama nimechanganyikiwa, yani kama sina akili timamu. Nina watoto, baba wa familia, lakini siku hiyo nitaweka mengine hayo yote, useme sio Mr. Ngosha tunamuonaga hivi, hiyo pote ya tope. Ikitokea kutimua vumbi nitatimua, ikitokea kubeba mchanga kumwagia mtu usoni nitamwagia, ikitokea lolote linalotakiwa kutokea. Kikubwa tu, kikubwa muheshimu wananchi wanataka nini, unless otherwise sijui tutaongea lugha gani ambayo tutaweza kuelewana sisi na ninyi. Polisi mnatumika vibaya, ni sehemu, ni taasisi ambayo imetupwa, wanaonufaika ni wachache. Yaani polisi leo nchi hii kwa level ya staff sergeant kushuka chini, hawa ambao wanaitwa NCOs, kwa maanake ni non commissioned officers, staff sergeant kushuka chini mpaka police constable, ni askari, mna maisha magumu haijatokea. Angalau kuanzia hao ma assistant inspector na kuendelea, kwa maanake kuanzia maafisa na labda masagini hawa vyeo vya hovyo hovyo, mna maisha magumu mno, mnaishi kwa kuonea raia, kwa kunyonya raia. Tunawajua, tunaishi na familia zenu huku. Take care. Tunaongea hivi, ninaongea hivi, najua wengine mpo, wengine jana niliwataja kwa majina mkaja kunipiga biti, si niache kufuatilia maisha ya watu. Tunawajua, tutaanza kudili na familia zenu, isipokuwa tu labda familia zenu na wenyewe ungane na sisi barabarani kuonesha hawataki, hawaunge mkono. Nje na hapo, tutadili na familia zenu perpendicular. Hakikisheni mnafanya jukumu lenu mama la kulinda raia na mali zao. Nje na hapo, mkiuvaa mkumbo kwa kubeba nia ovu za wanasiasa wenye uchu wa madaraka walioifanya hii nchi kama mali yao binafsi, mtabea and will pay the price ambayo Watanzania baadhi damu zao zimemwagika, wakiwemo ndugu yetu Polepole, wakina Mdude, wakina Soka, wakina Dionis Kipanya, hata waliotangulia huko mwanzo kina Ben Saanane. Mtakuja kuilipa hiyo damu polisi. Polisi mmekuwa waonevu, polisi mnajiona mko juu ya sheria. Sasa mwisho wenu unakuja kama mtaendelea kukaza mafuvu. Wambura anatumika vibaya na ameshindwa kulinda heshima ya hiyo taasisi. Sasa umma tunataka kuchukua sisi hayo mamlaka. Ndugu zangu, mimi nikiendelea kuongea naweza nisimalize, nitoe nafasi kwa wengine ili wasisinzie sana. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kusalimu amri, hakuna kutolewa kwenye reli na vitu vya kijingajinga vinavyokuja. Akitekwa mwenzetu mmoja tuumie, lakini iongeze chachu ya kutuongeza. Isitutoe kwenye reli pase tukajikuta hatujadili haya yanayohusu tarehe 29. Tubakini hapo hapo, tushikilieni hapo hapo. Nchi ambayo imekubali kumwaga damu inakaribisha laana. Sasa sisi tusikubali hii laana ikaenda kutuadhibu sisi na vizazi vyetu. Tuikatae hii laana, abaki nayo Samia na genge lake lote. Mimi binafsi natangaza hadharani, mimi sio Mungu wala malaika, lakini naombea Kikwete afya hata kesho asubuhi. Mwingine anaweza kusema utakufa wewe kabla ya Kikwete, sawa, nitakuwa nimepangiwa hivyo, lakini yani natamani nikiamka asubuhi nipate taarifa tu Kikwete amekufa. Kikwete, unatuharibia hii nchi.
Kikwete, unatuharibia hii nchi na uliowabeba mgongoni kwako, wakiwemo kina Rostam Aziz au kina Angela Kizigha, na wakati mwingine Angela Kizigha watu wanapata picha wakiamini ni yeye peke yake. Kikwete uko nyuma ya Angela Kizigha. Kikwete unachukua some percentage kwa Angela Kizigha. Nyinyi mafukunyuku mlioko hapa mnapeleka taarifa na mnatuwinda. Hebu angalieni wale walivyo na ukwasi na yale magari yanayopaki kwenye ua wa Angela Kizigha. Angalieni na maisha yenu, unatembea umefanya yani kidogo na maisha mazuri, unaendesha special barabarani, unajiona umeyamaliza haya maisha, unaanza kuchunguza watu mtandaoni, doria nini na nini. Nawaambia ndugu zangu, hii laana haitawaepuka. Kuna Watanzania wanakosa hata panado, lakini kuna watu wana matrilioni ya fedha wameweka kwenye akaunti na hayafanyi kazi. Tarehe 29 mwisho. Viva Tanzania, viva vijana wenzangu, tuamke kwa ajili ya Tanzania. Nawashukuru sana.
Yaani ukivunjwa umelipuka na sheli moja, ukivunjwa umechoma gari. Shusha leo, usivunjwe bure. Ukifa umeshakufa na mtu. Umeona? Hamna kufa, hamna kufa mwenyewe. Hamna ushakufa. Silaha ni moto. Yaani silaha ni petroli, ni moto. Umeona? Silaha ni moto, silaha ni moto. Umeshaona? Silaha ni moto, hamna kulegeza, kwa sababu ukilegeza wanakuonea. Ukilegeza leo utavunjwa mguu. Umeona? Ukilegeza utavunjwa shingo. Umeona? Ukilegeza watakuua. Kwa sasa kama
Halo, huyu nani? Miskalia, huyu nani? Miskalia kaeka kikombe, mwambie akipanda hapa juu mtu asiweke kikombe, asiweke kikombe.
Miss Maki, Miss Maki,
Kama haja tayari kupanda, mwambie ashuke zake. Haja tena kuchangia, mwambie ashuke zake. Muda upo, kikombe usiweke, bado hoja tayari, shuka chini bora.
Miss Maki, usiweke kikombe, usiweke kikombe. Yeah, twende nani hii? Okay, kaka Ponda Mali.
Huyo nani kishamaliza kidogo, nataka kukazia kidogo, kuna ajenda kidogo imeteremka hapa kidogo ya security.
Sawa.
Wanasema kwamba jamani, kwa upande wanaosema wanataka kumjadili hapa Polepole Polepole, mpaka sasa hivi kaekwa arrested, wametoa 4 days, ndani ya siku 4 mkuu wao wa nchi atatoa tamko, kwa sababu ni kimtazamo, anasikilizia kishindo, raia wamepokea vipi, kutakuwa kuna mwamko wa aina gani.
Sina shida. Endelea.
Lakini wametoa 4 days, wameweka arrested, lakini unless baada ya hapo wanategemea ni kummaliza kabisa. Hiyo ndo habari iliyokuwepo yani. Hiyo imetoka wenyewe kwa wenyewe huko kwa polisi huko, maana unao hawana siri na wamko hapa hapa, hamna siri kwamba kuna wengine mambo mnayofanya hamuyapendi. Kwa hiyo mnatoa siri, tunazipata sasa, tunaziweka bayana hapa. Kwa hiyo habari iko hivyo, kuna 4 days, 4 days mkuu wao huko akiwaambia jamani, mmalizeni, anamalizwa. Kwa hiyo hapa kunasikilizwa kishindo kwa wananchi, kutoka kuna zogo ama hakuna zogo. Habari iko hivyo, watu waendelee na itifaki, kikao kiko open hicho.
Kwa hiyo sasa ndio hivyo.
Samahani kaka Ponda Mali, naomba umalizie dakika 2 za mwisho. Kuna wengi ambao wako chini wanataka kupanda. Naomba tuongee sasa hivi ya dakika tano tano haraka haraka.
Sawa.
Kuna wengi wanataka kupanda hapa chini. Asante.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo cha muhimu hapa ni hamna kutia huruma. Hamna kutia huruma. Hamna kurudi nyuma, hamna kutia huruma. Nimemaliza.
Asante sana kwa mliomaliza, naomba mshuke chini kusudi wapate wengine nafasi za kupanda na kuchangia kama kawaida. Anna, Miss Anna Sweetheart, I don't know, sweet what, unaweza ukachangia mada na mada inahusu lugha moja tunaongea kuhusu maandamano. Usitoke nje ya mada, usilete mamfadhaiko, usilete mihemko. Hapa tunaongea kuhusu siku ya maandamano na mbinu za kimaandamano. Hatulii, hatuna huzuni, sisi tunaangalia forward siku ya maandamano tu. Kama umesikia wachangiaji walivyopita hapo, ni kuchoma moto petrol station, ni kuharibu haribu vitu mpaka wale watu watakaotoka madarakani. Kwa hiyo tafadhali, ukipanda hapa juu, kauli yetu iwe moja, hakuna kutoka kwenye leri. Vyovyote vile vyotokea, hakuna kutoka kwenye leri. Tafadhali Anna, ongea zamu yako.
Halo, habari sasa hizi jamani? Mimi mnanisikia?
Una dakika 5, kuna wengi wanataka kuchangia. Karibu Anna.
Abaisa, naomba jamani uzime naniliu mic jamani, dakika zenyewe tano chache hizo jamani. Ah.
Kabisa, Baba Isa.
Tumewashusha wengi sana kwa heshima na taazima. Tumesema kila mtu sauti yake ina thamani na kila mtu ana heshima. Naomba tuzime mic. Asante. Na kwa yoyote pale atakayepanda juu, naomba kitu cha kwanza kuzima mic na usifungue mic yako mpaka zamu yako itakapofika. Wote mnaheshimika hapa. Anaendelea.
Asante. Mimi nilikuwa napenda kukazia hapo kwenye kufanya huo uharibifu. Jamani yani hayo maandamano yakishaanza hatuwezi kukurupuka eti pap tunaenda sijui ofisi ya RPC pap sijui tunaenda kwani. Tunaanza kwa hao wadogo wadogo wenye mdomo mdomo, na wenyewe si wanatufuata watu ambao wenyewe wanaongea juu yetu sisi, na sisi tuanze kwao. Watu wa Dar, watu wa Dodoma, kuna Shishi Food pale, tunaenda tunafanya fujo, tunachoma. Tunaenda kwenye nyumba ya Mwijaku tunachoma. Tunaenda kwenye ile gorofa Baba Levo tunachoma. Tunaenda ofisi za Wasafi tunachoma. Tunaenda ofisi za Clouds tunachoma. Tunaenda ofisi za Miradi Yao tunachoma. Huko ndo tuanzie, eh? Maandamano yetu jamani hapa yatafanikiwa. Mimi nawaambieni jamani, kila mmoja atarudi nyumbani kwao salama salmini. Hawa bila kufanya kitu hawezi kukuelewa, hawezi kutuelewa hawa. Kuna baadhi ya mikoa jamani, kama Dodoma naona aisee, mimi hata sijui jamani niwaambieje, lakini tusikatishane tamaa. Yaani hapa lazima tupambane, lazima tupambane jamani. Piteni huku, hatuwezi kukurupuka eti pap tumeenda Ikulu. Tuanze kwa Shifudi mwenyewe, tumuoneshe kwamba sisi tunauma.
Ana,
Tuna mamlaka, sisi ndo tunampa kula, eh? Jamani, hebu tujitahidi, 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 tujitahidi. Huyo naona mtandao sijui jamani.
unasikika ingawa mtandao wako unaonyesha uko chini kweli kweli. Yaani hapa naona kidoti kimoja tu kile chekundu. Sasa sijui unaweza ukaongea au ukapanda ukashuka ukarudi tena baadaye, ila napenda point zako unazoongea. Endelea kidogo tukusikie tafadhali Ana. Jamani, naona mitandao wengi sana mpaka mbona inashuka shuka mitandao, watu wanakuwa na mitandao ambayo Mungu wangu. Okay, malizia Ana, malizia.
Naomba tu nimalizie, namalizia hivyo. Napenda kuambia jamani, kwa mfano kama the issue ya Mafuele,
Yeah. Unakata sana Ana.
naomba endelee mwingine. Naona mtandao wangu hauko sawa, naomba ni
Naomba shuka. Sawa sawa, na asante sana kwa mchango wako. Baadaye ukiwa tayari tunakuomba urudi tena. Naomba ushuke chini kusudi apande mchangiaji mwingine. Asante sana Ana, shuka chini, asante. Mchangiaji mwingine hapa alikuwa nani? Nadhani kati ya Aiskan na Nguzu, kaka J. Kaka J, una chochote cha kuchangia?
Nacho chochote cha kuchangia dadangu, siwezi kosa kabisa yani. Yaani siwezi kosa, nakosaje kwanza mfano.
Karibu.
Napoona washenzi hawa, madhalimu, mambwa, wajalaan hawa, mafirauni wanavyoendelea kumwaga damu, wanaona raha sana. Jamaa hawa wamekuwaje hawa CCM imekuwaje? Samia umedata wewe?
Baadaye.
Na mimi kuja niongee na Samia mara moja. Yaani directly Samia wewe nini kimekupata wewe mama? Nani anaweka maiki wazi? Mama kidogo huyo, asante sana. Hivi huyu mama ana akili kweli?
Tutakuwa sawa, tutakuwa.
Wewe Samia na genge lako ni nini? Nini kinawakuta? Ni nini? Yaani hivi kwanza kabla ya kumchukua huyu jamaa umefikiria kweli? Hivi mmewaza nyie? Yaani nyie mmewaza kweli kabisa, mmewaza kabisa yani. Polepole huyo sauti ya Watanzania. Eti mnamchukua, mnamfanyia yale mliomfanyia Mdude. Washazi nyinyi, hamfai kabisa, mnastahili kunyongwa hadharani nyinyi. Yaani umeona yaani imekuwa kawaida kumwaga damu ya Watanzania. Mtu asionekane mkosoaji, imekuwa shida. Kama alivyosema utangulizi hapa, huyu Polepole alikuwa mwenzenu huyu. Wakati bado alikuwa anakaa kimya.
Wakati ambaye alikuwa hajaamua kuongea udhalimu mnaofanya, alikuwa rafiki yenu, alikuwa mtu wenu, haikuwa shida, ila kwa kuwa ameamua kuondoka katika njia ya waovu, njia ya wachafu, njia ya washenzi, ya wahuni, eti leo mnamchukua afu mnamfanyia kitu cha kinyama kabisa. Ni kama wanaofanya viongozi wa dini kwenye taifa wanapoangalia siasa, wakiwa wanawasifu, wanawanadi kwenye majukwaa yao, kwenye madhabahu, mnawaambia hamsemi chochote yani mnakaa kimya na mnafurahi na mnaleta mabahasha. Ila wanapokuwa wakosoaji, eti mnawaambia wasichanganye dini na siasa, na mwishie hapo tu, mnawawinda nao pia, mnataka kutoa roho zao. Nimekutana na video, nimekutana na clip ya jamaa fulani hivi ambaye inasemekana yeye ndo kawa wa kwanza kusambaza ile video ya Captain Tesha. Naye jamaa hivi kajifungia sehemu hivi, anasema kwamba anatafutwa naye. Alikuwa sehemu anaona watu wanamfuatilia, Wasamaria wema wakamsanua bana, hapo unatafutwa na hao washenzi wako hapa, wako kila mahali wanakutafuta. Hivi ndo hapo ndo tumefikia guys. Angalau hata nchi za Uarabuni basi kule. Bora unaishi Bangladesh mara milioni kuliko kuishi Tanzania sasa hizi. Yaani bora afadhali unaishi katika nchi za Waarabu. Yaani kule ambako kuna nani kule? Janja Week ni wapi hapo Sudan? Sijui na Somalia huko. Yaani bora unaishi yaani afadhali unaishi kwenye yale manchi kuliko kuishi Tanzania sasa hivi kwa sababu ya uongozi wa kihuni, wa kidhalimu. Shenzi kabisa nyinyi, maumbwa. Hamfai kabisa. Mnafaa kunyongwa kabisa mchana kweupe. Hamstahili kwenda zege nyinyi. Yaani ninyi hamfai kwenda zege. Samia na genge lako lote, wewe na Abdul ambaye ulimpa task force ambayo sasa hivi ndio mauaji ya haki katili. Naongea na Mafwele naye pia. Mafwele wewe, Mafwele uko hapa. Mashushushu wenu wako hapa, watu sikia mimi nasema na wewe.
Ili mtu aone kwamba tunamkataa, kwamba waanze kumrushia mawe kuonyesha react ya kwamba hatumtaki huyo mtu, si ndio? Lakini before tumewahi kuongelea kitu kimoja kwamba jamani, nitakuwa wote tuwe salama kwa hichi kipindi, ila ikifika tarehe 29 kila mmoja fanyaje, ajifyatue akili, si ndio inavyotakiwa? Sawa, asitokee hata mtu mmoja kufanya reaction ya kurusha mawe usiku afanyeje? Hapana, maana kusema ufanye hivyo utakuwa wewe peke yako.
Andika 84,000.
Sawa, shilingi umeona? Kwa moja kwa moja hiyo tuachane nayo.
Andika 84.
Hiyo tuachane nayo. Tusubiri kwamba tarehe 29 wote tuwe kitu kimoja. Hiyo ni moja, nadhani hiyo imeisha. Ila comment zangu mimi hapa juu ya swala la tarehe 29. Jamani, ni kweli tarehe 29 inatakiwa tutoke barabarani kama vijana. Maana hii msala ni sisi vijana. Sawa, sio wazee. Na kama kuliamua tayari tushaliamua. Umeona? Kama kuliamua tayari tushaliamua. Kwa hiyo itakuwa moja kwa moja tulifanye na likamilike vile ipasavyo inavyotakiwa. Tayari. Sawa. Aha. Hapo pia nilikuwa nasikia watu wanasema kwamba kuna maelekezo fulani yamefanyika kwamba inatakiwa kila mmoja ambaye yuko ndani ya taifa hili. Sasa inaonekana kwamba sasa ishakuwa kwamba upande wa kupiga kura inaenda kuwa lazima pia. Sawa? Kwa sisi tunaamini kabisa kwamba kupiga kura ni hiari ya mtu. Ndio maana unasikia kwamba kuna kura zimepigwa kura 100 ila kuna mbili ambazo ni fake. Zile fake ni zipi? Kumbe kupiga kura ni hiari ya mtu, lakini inaenda awamu hii inaenda kwamba kupiga kura ni lazima, kwamba hata mgonjwa atachukuliwa mazingira yake, atapelekwa mazingira ya kupiga kura, baada ya hapo atarudishwa kwenye drip. Huo ni uongo. Hapo pia inabidi tuje kwa kabisa kwamba jamani, ni lazima tufanye reforms hii ambayo taifa iamua. Sababu ya mimi kuongelea hiyo nani kwamba itakuwa tufanye reforms ni hivi. Ni hii hapa. Huyu mama tayari kashaweka picha ya kwamba yeye kikubwa cha yeye ni apate tu madaraka. About wewe baada ya kula utaishije, about wewe baada ya kula unaishi. Yaani hivyo yeye hataki kujua.
Kikubwa kwamba uenda kapige kura, ukishamaliza kupiga kura rudi kwako. Je, baada ya kurudi kwako utakuwa upo salama au utakufa au utazidiwa zaidi? Yeye hataki kujua. Ile kubwa kwamba on media watangaze kwamba kashinda kwa kishindo, watu kadhaa wamejitokeza, hata wagonjwa pia, kwa upenzi wa moja mbili tatu. Tuamini moja kwa moja, huu muda wa kampeni huu mama bado anafanya ushiriki, yani anafanya ujambazi wa hali ya juu. Sawa. Huwezi kumforce mgonjwa kwamba lazima atachukuliwa kutoka kituo cha afya au nyumbani aende akapiga kura. Unakuja kupiga hodi, halo halo, hey, mbona mpo ndani? Atoke nje, nende kituo cha kupiga kura. Hii imekuwa ni lazima. Umeona? Haya, hiyo situation hii imeisha na hapo tayari mwenyekiti mama tulishaelewa kwamba huu ni uhuni wa hali ya juu. Hiyo imeisha. Inakuja kaka moja hivi ameongelea kuhusu masuala ya silaha zilizoingia nchini. Huyu mama tayari anatuandalia moja kwa moja kwamba nje ya polisi au nje ya jeshi anaunda jeshi lake yeye analojua yeye. Ndiyo maana ya kushusha zile kontena za silaha ambazo kontena zile hazina mihuri za nani za majeshi au hazina uhiari wa wanajeshi, jeshi la nchi, kwamba ndio silaha zimeingia kwa sababu moja mbili tatu. Silaha zile zipo kwenye genge fulani tu zimetulia. Ikifika muda baada ya mtu kuapishwa, wanabaki wanaangalia reaction inayofanyika na wananchi, reaction ni ipi? Ni moja mbili tatu, okay, poa. Wanaanza kufuatilia moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, sawa. Wanaanza kufuatilia mmoja baada ya mwingine kwamba he, aliyempinga mama kipindi yupo kwenye kampeni ni nani? Ni fulani. Okay, poa, tunaenda kuchukua familia nzima, tunaua pia kule. Ndio maana halisia silaha. Leo hii mimi nikisema, mimi leo hii nilivyo hivi, nikisema niliona silaha ndani, hawataamini sababu walionayo wewe wao, na mimi nikisema kwamba sababu ile ambao nitumia wao, na mimi ndio natumia sababu hiyo hiyo, sawa, hawezi kuiamini. Wataipa kesi moja kwa moja kwamba huyu ni jambazi. Okay, poa. Kama mimi nitakuwa ni jambazi, mimi si kwamba moja kwa moja sasa hata wao hizo silaha ambazo zinaingia bila idhini ya watu wahusika, sawa, bila idhini ya watu wahusika, mimi si kwamba wanashinikiza ujambazi ndani ya nchi. Ujambazi huu tunaumalizaje? Ujambazi huu tunamaliza sisi wananchi, na tunamaliza kwa mfumo mmoja tu wa maandamano, sawa. Hiyo tarehe 20 na ngapi? Tarehe 29. Safi, sawa.
Natoa.
Tarehe 20 na ngapi? Hiyo tarehe 29. Huu jamaa tunaweza kukomesha, lakini tukisema kwamba tufeli, tukisema tushindwe hapa, tutaambiana wenyewe. Tumesema mpaka 10 na wakati shilingi 2000, 1800. Umesikia? Kwa hapo ndio tufanye juu chini, juu chini, ngoma ifanyike. Jamani, ujambazi unakuja live live. Ujambazi unakuja live live. Wewe leo hii huwezi kufanya reaction pia ya kwenda kumtafuta mtu usiku. Sawa, mwanzo ulimkataa Mafuele kwamba ni moja mitatu, lakini juu sina kaongea na Mafuele huyo huyo. Nani gani? Umeona?
Hii nchi sio ya kwetu, tusiruhusu kabisa akapita huyu mama jamani, tusiruhusu kabisa yani, tumfukuzilie mbali huko aende kabisa akaishi huko Zanzibar huko Kizimkazi huko, hatumtaki hapa, hatumtaki kabisa. Yani kwa watu ambao hamjui vitu anavyovifanya, nyie fanyeni upumbavu wenu tu ambao hakutiki, ila kwa baadaye mtakuja kujuta. Ngoja sisi tupambanie hili taifa, tulitoe kwenye ufisadi, unyonyaji, utekaji, uuaji wa watu. Damu za watu haziendi bure, damu za watu haziendi bure. Tena mimi nina hasira hivi, kwa nini sisi Watanzania tunakuwa wapuuzi hivi? Huyu mama anapita na misafara yake huko, kwa nini watu waliokaa barabarani wasianze kuwapiga hata mawe, kuonyesha kwamba wewe hatukutaki kweli? Mnapiga mawe msafara wake, mnagonga gonga mawe kama walivyofanya huko Ecuador, mnagonga gonga mawe huo msafara, yaani kuonyesha kwamba sisi Watanzania kweli hatukutaki, ondoka. Sasa hivi kashaingiza hizo silaha sasa kwa ajili yetu sisi waandamanaji, na sisi tunatoka siku hiyo tumejipanga tu, yani toka umejipanga siku hiyo, toka beba silaha ambayo utaona itakusaidia, yani toka ukiwa umekamilika kweli kama mwanaume. Tuamkeni jamani, tuamkeni, tushachoka kwa sababu Ya upumbavu wake anaowafanya hapa sasa hivi. Anataka kuchukua hii nchi kinguvu, na huyo mwenzake nani huyo, sijui huyo mnyonyaji mwenzake huyo aliopo nyuma yake Kikwete, wanatuona kama sisi mataila, sijui wanatuona kama sisi wapumbavu, hatujitambui, wanatupeleka tu wanavyotaka. Hivi sasa huu ndo mwisho wa sisi kutuendesha wanavyotaka. Huu ndo mwisho wa kutuendesha wanavyotaka. Tunataka haki zetu, tunataka kifanyike kile tunachokihitaji sisi. Sasa hivi Watanzania wa sasa hivi sio wale. Kama kuna nabii mmoja katabiri kabisa, anasema Tanzania yapo makubwa yanakuja, japokuwa siwezi kumwamini manabii wa sasa hivi, hatuwezi kuamini, lakini kinachoonekana mpaka sasa hivi kwenye hii nchi yetu ni machafuko makubwa yanayokuja pasipo kutupa kitu ambacho tunachokitaka. Yaani tuna kwanza, hawa askari hawa wanatumika vibaya kisiasa, wanapewa hela, wanakula, wanatumia hela waje kutumaliza sisi, kutushambulia sisi hiyo siku ya maandamano. Yaani wanajipanga sasa hivi, na sisi wakati wao wanajipanga, na sisi tunajipanga inavyotakiwa. Wao si wanajiona kama wanaweza, tutajipanga sasa, tuone mwenye silaha na asiyekuwa na silaha. Sasa njoni na silaha zenu, na sisi tutakuja na silaha zetu. Tena kama kuna huyu alopanda hapa, huyu nadhani huyu si mwenzetu, huyu alopanda hapa sasa hivi, huyu Ngatuka, sijui Ngatuka kapanda hapa, nadhani huyo kama sio polisi huyo, kaa kabisa hapo, sikiliza kabisa, kaa chini hapo, sikiliza. Sisi hatuna masihala, hatuna masihala hata.
TZ inatisha tuombe Mungu.
Jamani, naomba tuzungumzie kidogo. Kiukweli hiki kitendo ambacho kimetokea leo nimekisikia, kama ni kweli, haya jamani, inaumiza sana, inaumiza sana sana. Yaani Tanzania tumefikia sehemu ambayo inatisha, inatupa hofu. Unajua, mtu hauwezi kuelewa ikiwa mtu ambaye amefanyiwa kitendo kama hicho sio ndugu yako. Wachache sana ambao wanaelewa. Mimi sio mwanasiasa, sijui siasa ni nini, lakini kwa kile ambacho kinachoendelea, kile ambacho leo nimekiona, nimekisikia, kama ni kweli, jamani, ifike wakati hebu sijui niseme tumuombe Mungu au niseme vipi. Inaumiza kiukweli. Unajua, ninakaa najaribu kufikiria watoto wa huyu baba Polepole, mke wake, familia yake inajisikiaje? Ukiangalia zile damu ambazo zimemwagika ni nyingi, yani unajiuliza kapigwa risasi, kafanyaje? Hey, jamani jamani, hapana hapana. Oh, ifike wakati sasa tujaribu kupaza sauti, tujaribu kuomba Mungu, tujaribu kutafuta namna yoyote ile ya kujitetea, kuwatetea hata hao ambao wanapambania wananchi. Jamani, sio haki, inaumiza sana. Huwezi amini, leo nimekaa nilivyosikia hii habari, nimehisi kama ule wakati, ile siku ambayo nilisikia Magufuli kafa, nilisikia Kanumba kafariki, yani imenigusa. Oh, sijui inaweza kusema vipi.
Nilikuwa na tafakari hapa kuhusiana na Samia na mtoto wa Samia huyu Abduli. Kajiuliza ama yeye na magenge yake wanafanya biashara za viungo vya binadamu, kwa sababu tunapoteza watu wengi na Watanzania wengi sana ambao wanapotea na hatuwezi kujua walikoenda wala miili yao kupatikana. Sijui mnanielewa nikizungumza hivi, kwa sababu kuja kuangalia kisingizio kama kitakuwa ni siasa ama kukosoa serikali, ukiangalia vijana hawa hawana hata madhara makubwa ya kusema labda wangevunja amani ya nchi ama kuleta vita ama mapinduzi au nini, isipokuwa wanakosoa tu kwa nia njema kwamba asia hatufurahishwi na uongozi ambao upo.
Sasa nyie mnapata taarifa za watu ambao ni maarufu na mnapata kupiga kelele kwa sababu ni maarufu, wanajulikana, makubwa matukio yakiwakuta mnajua. Lakini fikirieni kuhusiana na vijana ambao wako huku chini ambao hamna wa kuwasemea, ni wengi sana wanapotea. Sasa ndio maana najiuliza swali kama ile.
Dhamana ya kudumisha amani kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo mikononi mwetu. Amani ya taifa hili inamuhusu kila mmoja. Kwa hiyo ndugu zanguni, cha kwanza tudumishe amani. Pia ninalani mambo yanayoendelea. Hakuna mtoto mdogo asiyoyasikia, asiyoyaona. Ndugu zanguni, amani haitafutwi, hainunuliwi dukani. Mioyo ya watu inaumia, inasononeka nafsi zao. Kwa hiyo tizama kwa jicho la upana, uwe msikivu. Mihimili mitatu ya taifa letu, wengi mnaijua mihimili mitatu. Katika mihimili hiyo inategemeana. Sisi tuna thamani yetu wananchi. Kwa hiyo ndugu zanguni, usijione unapumua, lakini ipo siku nafsi yako itaonja mauti. Wewe sio mlinzi wa dunia, usinyanyase wa Tanzania.
Kuna haja gani? Mtu mmempiga Lissu risasi 36 bado mnamtesa tu. Eti sisi tunavumilia tu wananchi, tunavumilia nini? Tunavumilia nini sasa? Tuna haja gani sisi milioni 70? Tuna faida gani sisi milioni 70? Sisi milioni 70 ndio mabumunda. Sisi tuliobaki milioni 60 ndio mabumunda, ala tusiwalaumu hao polisi. Sisi tuliobaki wale milioni 60, sisi ndio majinga, sisi ndio mabumunda, sisi hatuna maamuzi. Sisi wananchi ndio tumekuwa mapumbavu. Ni sisi ndio tunaochelewesha hiki kitu, ni sisi ndio tunaowapa kiburi hawa watu, ni sisi ndio tunawafanya wakina Mafere watambe. Tuko wangapi pale Dar es Salaam mpaka Mafere peke yake anaitikisa nani Dar es Salaam nzima yenye watu milioni 8? Mafere peke yake anatikisa Dar es Salaam yenye watu milioni 8. Mkianza Kigogo tu kule, mkipiga faya imekuja, wamesikia Buguruni kumewaka, Magomeni, Ubungo kumewaka, Kimara kumewaka, hivyo mara hivyo, uwanja wa Mkapa umewaka. Pumbavu kabisa, wataujenga mwingine, washenzi wale. Tutajenga mwingine sisi tukiwa na serikali mpya. Tutajenga tukiwa na serikali mpya. Ni heri ule mji uishe kabisa, uteketee kama Iraki, lakini tutakuja tujenge kwa heshima. Tutakuwa tuna katiba mpya, tutajenga upya kama walivyokuwa wanapaka rangi Nepal, kama Nepal walivyoanza kuujenga mji wao siku ile baada ya mapigano, na sisi tutafanya hivyo kwa kushirikiana. Tuna mapesa, tuna mamigodi, tutajenga. Tuna mabandari, tutajenga. Sio wanavyotuua kama nzige, alafu bado hatuna pa kukimbilia. Rais ametoa baraka ya kuua. Rais katoa baraka ya kuua. Wewe unafanya nini kuchoma mavisima? Ni rahisi sana jamani, unatoka tu usiku na mchezo umeisha. Kama wenyewe walivyotoka kumnyakua Polepole, na sisi tutoke tukanyakue visima. Wao wametoka saa 8 za usiku kumnyakua Polepole, na sisi tutokeni tukanyakue visima vile vile. Unafika tu nalirusha lidumu pale na mwingine anarusha limwenge la moto. Ndivyo wanavyotaka wale. Wale ndio wanataka hicho, wanataka hicho kama wakina Mafere. Haupo, watu waondoke wakakae hata mapolini. Inatia hasira, hatuna mtetezi. Wanajeshi wa kulijenga nchi hao wanatuangalia, hawana msaada na sisi, kwa sababu nchi iko kisiasa 300%. Katiba imekaa kisiasa tu, haimlindi mwananchi. Rais anachagua mkuu wa majeshi, rais anachagua kila kitu, rais wote wanamuogopa, wote wanamuogopa, wote wanamuogopa rais. Nchi gani hiyo?
Sina ukweli.
Kila mtu anaenda na inama kwa rais hivi, kila mtu kajitokeza Tesha hapa saizi, kila mtu anaanza kumshutumu mshutumu tu kwa mambo ya kijinga, badala wale wanajeshi ndio wangetoka sasa wakamuunga mkono kwa dhati, wakatoka kwa wingi, lakini leo wanatoka wale wanajeshi wanaongea upuzi kabisa.
Wanaongea nini sasa? Hawatuna msaada. Ni Tesha peke yake tu ndio huyo ndo anatutetea. Wengine si mnaona wanaotoka wanasema nini? Leo wameenda kumminya mpaka mzee Butiku, wameenda kumminya mpaka mzee Butiku, wanamwambia kwamba wewe sema hivi. Mzee Butiku anakuja kutukana leo, wakati yeye ndio speech zake anasema vijana tokeni mkapambane, muipambanie nchi. Mzee Butiku, nimepata habari za chini chini, yule Msigwa akawafata mzee Butiku na mzee Warioba kawaminya huko, mzee Warioba kagoma. Ndio habari imepata sisi, ni latest news, wala sio ya makando kando, ni habari kabisa iliyopikwa ya ndani. Msigwa akamfuata mzee Warioba na mzee Butiku, mzee Butiku kaminyika mapumbu, ndio akaja na hiyo kauli, wakaenda wakamminya na mzee Sumaye. Watazameni hao wazee, unajua wamejitokeza leo, ni hamshangai, wameenda kuminywa minywa wale wazee wote, kuitoa hii trend ya Tesha, kuimaliza trend ya Tesha. Ndio mzee Sumaye kaja na formula kwamba nchi haichukuliwi kwa CCM, hutaitoa kwa fujo. Sumaye. Yule mwingine naye kwamba huyu Tesha sio askari, ni mjambazi tu fulani, mpuuzi. Ndio wamekuja na sere. Mzee Warioba kagoma, kwa taarifa nilizozipata. Mzee Warioba kagoma, kwa sababu mzee Warioba na Polepole ni watu ambao ni marafiki. Amegoma, ndio watu walikuwa kwenye upande wa katiba mpya. Amegoma mzee Warioba, maana bana ni uweni tu, kagoma. Ndio habari zilizotufikia. Sasa kama nchi ya kikikiki, nchi gani ya kikikiki ya kulazimisha watu wakaenda wakamminya na mtoto wa Nyerere aliposema mama asiguse kwenye kaburi, kaenda kaminywa yeye. Kesho yake likabadilika, yeye ninacheka cheka. Ndio nchi ilipofikia. Hii nchi isipowaka moto, isipowaka moto, mtakuja kunambia tutakufa wote, tutakufa wote, tutakufa wote, watakosa mpaka wakutawala. Leo nimefurahi sana, vijana wamejitokeza kwa wingi humu kwenye mtandao. Kuna live sita tunavyoona hivi na zinapiga kazi kwelikweli. Kuna live ina watu 400 inaitwa Yuko na Umoja, na yeye ana chata letu hili hili la Tesha. Kuna live sio ya nani hivi hivi. Tuko yani hapa tunapoongea hivi, hizi live zetu zinaweza zikatengeneza watu 2000. Nimeenda na ya yule Mkenya na yenyewe ina watu 300. Sote tunapiga nondo hapa hapa tu za kuhusu watu waende wafanye wakiwashe kwenye mtaa wote. Sasa wamefungulia nyuki. Kwa hiyo kesho zijitokeze live nyingi, fungueni live nyingi zifike hata 50 mpaka wachanganyikiwe. Zifike hata 50 hizi live ndo tu, yani mpaka watu wajue kabisa kwamba hii tarehe 29 hii safari hii ni tena kwenye moto ndo patakuwa pazuri, kwa sababu hawawezi kuienea kuilinda Dar es Salaam nzima, hawawezi. Hawawezi au polisi kuilinda Dar es Salaam nzima. Wakisikia moto huko Buguruni, wamesikia huko Kigogo, wamesikia sijui huko wapi, huko Tabata, huko watashindwa pa kuchanganyikiwa. Moroko wamechoma mabenki, Moroko wamechoma gari 160, Moroko wametandika askari 263 na 27 wamekufa. Moroko wametumia mahaya haya mapetroli na mapombe makali, wameikomboa nchi yao. Waziri kakubali, kawaita genzi wale, njooni sasa mpange serikali mnayotaka. Wamepewa nchi yao kwa kuivuruga. Benki zote wamepiga moto, gari zote wakikutana na gari njiani ni moto, ukijipitisha na magari lako la kifahari siku ya maandamano ni moto. Moroko wamebeba nchi yao, Moroko wamebeba nchi yao. Nepali walibeba kwa moto, Madagascar wamebeba kwa moto. Hii tusijidanganye eti kwamba eti tutoke kichwa kichwa. Ukitoka kichwa kichwa bora usiende. Tumeni wao wenye bodaboda wawanunulie petroli mapema, tunzeni. Tunakwenda kwenye mpambano. Sisi ni kama wakina Chifu Mkwawa, tunakwenda kukomboa nchi kwa vita. Hatuendi kukomboa kwa kuomba tena, kwa sababu kuomba ukiwa mkweli unaenda kufa. Twendeni tukapambane kabisa, tupambane kama walivyopambana wakina Sarafina huko kwenye Afrika Kusini. Hakuna tena pale, hatuna nchi, tuna mauaji. Hatuna nchi, tuna mauaji, hatuna nchi. Wamewekwa kikosi cha kuua. Mafwele ni nani anaisumbua Dar es Salaam nzima? Makonda nimemuona speech yake leo, anatamba, anasema kwamba Eti wanajidai eti CCM inagombea na nani? Kwani sisi tunahitaji mshindani wowote? Sisi hatuhitaji mshindani wowote. Anaanza kuyauliza na pale mamama eti kwani mwanariadha akiwa anakimbia si eti na yenyewe anaitikia pumbavu kabisa. Yaani ni ujinga. Hapa hatuchochei vita, hatuchochei nini, tunachochea kukomboa. Hao wa Morocco wamekomboa nchi yao, kuna vita? Madagascar wamepewa chao, kuna vita? Nepal wamepewa chao, kuna vita? Huko Bolivia kuna vita? Peru kuna vita? Filipino kuna vita? Sri Lanka kuna vita? Si zimetulia nchi? Adabu imepatikana, heshima imekuwepo, watu wanaishi kwa kuheshimiana saizi bila kutandikana, hakuna heshima. Hatuwezi kuwa tunapigwa sisi milioni 60 tunapigwa na watu 20. Ni upumbavu wa hali ya juu mno. Hatuwezi kupigwa watu milioni 60 na watu 20 tu elfu wanatutandika kama hatuna akili. Hatuna silaha, lakini tukitumia moto tunaikomboa nchi. Moto tu, moto na mawe tunaikomboa ile nchi, kwa sababu mawe 30,000 akimtandika polisi hawawezi kupata muda wataka kuishika bastola. Mawe yakiwa yanakwenda pale kwa wingi pamoja na hizo cocktail, hawawezi ule muda hawawezi kupata. Na huku vinapigwa moto kweli kweli, majumba yanawaka kweli kweli, mpaka wao watasema sasa basi, kwa sababu fire akija na yeye anatandikwa, yani mpaka watakubali. Itabidi na wale, yani yale majumba jumba mtu, yani watu toka kabisa, mkimbie huko mtakakojua. Bila hivyo nchi hatuipati, bila hivyo tutaendelea kuuliwa. Mimi nimemaliza. Inaniuma sana kumbeba Polepole, na imeniuma sana wale watu wanaenda mahakamani kuvunjwa miguu. Imeniuma sana hata vile wanapomtreat Lissu, utadhani Lissu amefanya ugaidi wa ajabu. Kesi ya Lissu na kesi yani maneno ya Lissu na maneno ya Tulia yanapishana nini? Lissu amesema nitakinukisha, anaenda kufungwa vile mtu wa watu mkilema. Tulia amesema kwamba atakayemsema mama apotezwe. Wanapishana nini kati ya Lissu na Tulia? Nani anatakiwa afungwe? Kupoteza maana yake nini na kukinukisha maana yake nini? Kukinukisha kwa lugha ya mitaani ni kufanya fujo. Kupoteza kwa lugha ya mitaani ni kuua. Kupoteza maana yake ni kuua kwa lugha za mitaani. Si twende kiumtaani mtaani. Sasa kukinukisha, Lissu si anafungwa kwa ajili ya kukinukisha. Kukinukisha maana yake ni fujo. Aya, Tulia aliyesema atakayemsema mama apotezwe. Kupoteza kwa lugha yetu ya kimtaani ni kuua. Tukienda kwa lugha si Lissu anamfunga kwa lugha ya kimtaani kwamba amekukinukisha, kwamba anataka kufanya fujo. Hiyo kesi ya uhaini si imekosekana? Ni kwamba ni neno kukinukisha. Wapi alisema anaenda kumteka rais? Kasema kukinukisha. Haya, Tulia aliyesema kwamba kupoteza, yeye mbona yuko anadunda tu? Aliyesema kukinukisha saizi ana miezi mingapi mmemfunga jela? Kukinukisha maana yake kimtaani ni fujo. Kupoteza maana yake kimtaani ni kuua. Mbona huyu wa kuua mnamwangalia tu na yupo? Mbona huyu wa kukinukisha ndo anateseka? Kuna hii double standard ya nini? Alafu sisi tumekaa tu tunamwangalia tu, anapelekwa leo, kesho anarudishwa. Hatuonyeshi action. Hatuonyeshi action hata ya kuonyesha basi na sisi sasa tumekuwa wakali. Ile barabara ya kwenda gerezani kule mnatupa hata mavitu, hamna gari lile kupita. Aendi Lissu, shusha Lissu hapa, hatutaki. Piga moto yale magari ya magereza yale, Lissu watamtoa mle, watamtoa kwenye lile basi. Ndio inakuwa chanzo. Lakini ndio tunateseka tu kwa sababu ya uoga, tunakimbia tu. Yaani mpaka mtu unajua. Sasa sisi milioni 70 tumeletwa na Mungu kufanya nini? Milioni 60 tumekuja kufanya nini kwenye ile nchi? Kwani tusife wote tutuachie sasa? Tuna kazi gani sisi milioni 60? Tuna kazi gani sisi milioni 60 kwenye ile nchi? Tunakuja tunatawaliwa na watu 20 tu. Wanajeshi wamesema wako upande wetu, wanasubiri tuanzishe. Hawa wa polisi elfu hata wako 40,000 nchi nzima, kweli ndo wanatuua hivi, na sisi tuna ndio mzee, ndio mzee, tunavunjwa miguu kila siku mahakamani, ndio mzee kweli. Tuna faida gani ya kuwa na watu wengi pale Tanzania milioni 60? Wa nini hiyo milioni 60 ya nini? Si bora hata kije kipindupindu tufe wote, tusione tena watu mnakuja kufanya nini hapa? Mnakuja kulaumu yeye sijui nini, tuko milioni 60. Si tunywe tu sumu ya panya sasa wote tuishe. Tuna faida gani kama rais katoa go ahead watu kuuliwa?
Sawa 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 kaka, sawa. Kuna mtu hapo anatutukana.
Wasenge nyie hamna maana. Nyie Kenya inafaa inunue Tanzania tupande parachichi.
Au usiwape time ya kuwasoma, wewe wapoteze tu wakati si tuko kwenye motion, unampoteza kimya kimya tu. Mimi hapa napoteza wengi, nikiwaga chini hapa napigaga kimya kimya, wala siwapagi taarifa huko juu, na watandikaga tu chini chini tu hapa. Kwa sababu nini? Ni wachache sana hao. Ukitaka kujua sisi tuko wengi, angalia comment. Jifunzeni kwenye comment ndio mkajua tuko wengi, ila bado kuna uoga fulani. Tazameni comment. Katika comment 6,000 ukikuta za watu wa CCM sasa hivi utakuta labda zimo labda hata 100, 200. Sio wengi. Wengine wamejificha tu wanaogopa, lakini sio wengi. Hakuna mtu duniani anapenda mtu kuuliwa. Wengi wako upande wetu, wanasubiri tu ile sekeshe likishaanza au waliojionyesha ndio tunatakiwa tuwatandike kweli kweli, wakina Manara, wakina Mwijaku, au tuwapige. Yani mimi nakwambia hivi, au tuwapige, yani tusiwaache. Na tukiwaacha wale tutakuwa tumefanya kosa la jinai. Wale tukiwapiga tutakuwa tumetengeneza na kizazi kizuri, machawa watakwisha Tanzania. Ili tuupoteze uchawa Tanzania, mmoja wako tu ni kutandika Mwijaku, Steve Nyerere, sijui Mwana Mafufu, sijui Haji Manara, tandika na lile liko Nyerere, mlifate kule Kigamboni, piga moto. Hayafai katika dunia yale. Yaani linaona mtu anavuja damu linamwandika kwa kejeli. Mtu anavuja damu unamwandika eti huyo cha kubanga si nini nini. Yani da. Bana, basi mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza. Kama kuna mtu mwingine aongee.
Mambo yanaumiza sana sana. Ukikaa ukiyatafakari unasikia hasira, unasikia uchungu. Hapana kwa kweli. Hebu Simaki, habari yako? Bwana Simaki, umelala au? Wewe ukalala wewe.
Sijalala,
Mbona uongei sasa?
sijalala, ila naomba muendelee kidogo.
Haya. Sima, Sima, Titus.
Naam.
Karibu.
Ya real, mimi kama kijana Generation Z, yani nina hasira sana, lazima niandamane. Kama kufa, tulizaliwa mara moja, tutakufa. Yani ndugu zetu wanatekwa, vijana wamemaliza vyuo hawana ajira, tumedharauliwa sana yani. Familia chache zinajilimbikiza mali, wananunua magari ya kifahari huku ndugu zetu, watoto wetu, wajukuu zetu wanakaa chini wanasoma shule za vumbi. We are tired at all. Yani we need change. Mimi kama kijana lazima nitoke siku hiyo niandamane kudai nchi yangu irudi katika misingi inayoeleweka na kudai katiba mpya. Kwa hiyo kama kijana lazima usiogope kufa. Yaani bora tufe hata 100 ila vizazi vingine baadaye vifaidi. Kama kufa utakufa tu, hata kwa malaria, hata kwa ajali. Yani you don't afraid death. Yaani tusiogope, tupambane, tutoke. Lazima tuikomboe nchi yetu. Kama watatuua basi watutuue wote. Huo ndo msimamo wangu, na mzidi kuhamasisha pia vijana wengine. Vijana wengi wako tayari, kwa hiyo tusiogope.
Naomba kuongea.
Daboke, Dadaboke,
Hello.
Nakusikia.
Hosti,
Nakusikia.
kuna
Nakusikia.
Gen Z mmoja hapo anaitwa Michi. Ameblokiwa, mwangalie hapo hivi, ni mwenzetu yule alitoka kuchangia akablokiwa. Kuna mpambanaji mwenzetu hapa anaitwa Michi.
Afu Mr. Kiongozi zima. Haya, Mr. Kiongozi zima maiki yako, nitakushusha sasa hivi.
Mwangalie hapo.
Ameblokiwa, yeye hayupo hapa, yuko huko.
Mr.
Umesikia?
Kiongozi, zima maiki yako. Fareli, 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 Fareli.
Ameblokiwa.
MC wake endelea, huyu Fareli ashalala. Wengine wanakuja hapa ndo wachawa.
Kwa kweli hii inaumiza kila mtu utakakopita, jamani, anasikia maumivu.
Endelea MC.
Hii ya Polepole, yani imelihuzunisha taifa. Yani tusiogope, kila mtu atoke na silaha ambayo anaona inafaa, tusonge mbele mbele yao. Hapa nilipo kidogo siwezi kuongea sana, nitaomba waendelee, mi bado nipo.
Naomba nikikupandisha wewe unazima maiki yako, maana sielewi. Unapanda afu uzime maiki, nitakushusha. Anafata nani? Anafata Mr. Kiongozi, karibu Mr. Kiongozi. Kiongozi, karibu.
Nimekaribia hapo. Unanisikia?
Eh, unasikika.
Basi sawa, mimi na mchango wangu hapa.
Kazini. Kumbuka kwamba ulikula kiapo kwa Mungu kwa ajili ya kutumikia wananchi. Jiulize wewe mwanajeshi, ni mwananchi yupi ambao umemtumikia, ingawa mnalinda vita kwa ajili ya mataifa mengine na mnaona vita ikiwa ndani ya familia yenu, mnashindwa kutatua, mnashindwa kuwasaidia wananchi, alafu mnasema nyie ni jeshi la wananchi. Hebu acheni hayo mambo, acheni kabisa. Wanajeshi, tunahitaji msaada wenu, tunahitaji msaada wenu kwa sababu jeshi la polisi limeshindwa kutusaidia, wanatupiga kama kuku, wanatuua asubuhi, mchana na jioni, na nyie mpo mnaangalia, hamzungumzi. Hebu acheni kuumiza watu, acheni kuumiza watu. Ninaamini ya kwamba kuna wanajeshi wamenisikia hapa, ninaamini kuna askari wamenisikia, kuna CCM machawa mko hapa mmenisikia. Acheni CCM kumaliza roho za watu, acheni. Mmeungana na polisi kumaliza watu, kuumiza watu. Leo hii mtu hawezi kwenda polisi akapata msaada kirahisi, kwa sababu polisi wamekuwa ni chawa wa Samia. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Ninarudia, ninasema CCM hamjawahi kula kiapo na Mungu, na ni lazima mtoke. Safari hii mnatoka, yaani sio kana kwamba tunaongea tu kwenye live. Safari hii mnatoka, mnatuachia nchi yetu. Hayo mlioyafanya yametosha, hayo mlioyafanya yamewatosha. Ni wakati wa sasa hivi Mungu kufanya mabadiliko katika taifa lake. Ni wakati sasa hivi Mungu kutupatia kile kinachostahili. Mungu wetu halali wala hasinzii hata kidogo. Kila jambo huwa lina wakati wake. Ukiona umepitia mapito mengi, kuna ushindi mkubwa sana. Sisi wananchi tumepitia mapito mengi tukiamini kuna ushindi.
Hebu fanya tathmini huko ulikokaa na uoga wako. Fanya tathmini kwa sababu ya shilingi 500 unayopewa na jitu la CCM. Leo masisi niyaiteje haya majamaa. Leo haya majamaa machache ambayo yameamua kujimilikisha hii nchi yanawatumia vijana vibaya. Mnapakiwa kwenye malori, mnapewa shilingi 5,000 5,000 na shilingi 10,000 10,000. Mkitoka hapo mashida yako pale pale. Mkitoka hapo hampati maji safi na salama kwenye maeneo mnayoishi. Mkitoka hapo huduma za afya ni mbovu. Kijiji unachotoka wazazi wako walipo, akiumwa inalazimika utume nauli zaidi ya 50,000. Nauli ya kumtoa tu hapo mpaka kumpeleka huduma za sehemu za kupatia huduma za afya 20,000. Akifika huduma hakuna, dawa hakuna, lakini wewe uko mstari wa kwanza kuvaa picha la huyo mama kwenye kofia, kuvaa picha la huyo mama kwenye vitenge. Mmebaki kuwa wapumbavu wa kutupa. Kwa nini msifike sehemu mkaanza kuonyesha mgomo? Hata hapa siku za mwanzo umeletewa kofia, likataa, linakusaidia nini? Ana 10,000, mwambie akatafuta mwingine umpelekee. Anzeni kukataa huko huko. Mimi sasa hivi nikutana tena na mtu tu kavaa nguo ya CCM, kuna muda mkono unawasha, natamani muwashe kibao. Kuna mmoja leo nimekutana naye sehemu, yaani tu kitendo, nilikuwa nimekaa sehemu, ana mimba, Kitendo tu cha yeye kuvaa shati la CCM na picha la Samia na mimba yake alisimama. Kuna mtu akaniambia, "Wewe kaka umuone wewe?" Nikamwambia namuona yeye, na maana hanioni kama nimekaa. Yaani hivyo ninavyowaambia sio story. Nimeshindwa kumpisha kwenye kiti na ujauzito wake mkubwa kwa sababu amevaa li t-shirt lina picha ya Samia. Kwa nini? Naye ni sehemu ya wanaosapoti huu udhalimu tunaofanyiwa Watanzania. Samia akashasema yeye ni chura kiziwi. Sijawahi kuona rais wa hovyo wa hovyo kwa zama zetu, ukiacha watu tuliowasoma kwenye history, wakina Pierre Buyoya, wakina Bokassa walifanya mambo ya kijinga, wakina Mobutu Sese Seko. Huyu mama hajafika, yani kaivuka hiyo rekodi na kaivunja. Tuna rais wa hovyo, haijawahi kutokea. Nina kila sababu ya kusema tuna rais wa hovyo. Kwa nini? Rais ambaye mauaji kwenye nchi yako yanakithiri, watu wako unaowaongoza wanakufa, wanauawa, watu wasio na hatia. Unasimama rais kwenye majukwaa ya kisiasa, unashindwa kukemea hadharani, unashindwa kuchukua hatua kwa kutumia mamlaka ya amiri jeshi mkuu, unaenda kukejeli wafiwa, unawaambia kifo ni kifo. What a shame! What a shame! Inawezekana lugha ninayoiongea imekaa kisichana sichana, lakini moyoni mwangu nina sauti ya mamlaka, inashindikana tu kutoka hapa saizi. Lakini hawa watu kiama chao kinakuja, hawahitaji huruma tena. Na niwaambieni siri tu, mengine mimi nimekuwa nikiyasema hapa. Hawa watu sasa hivi wanasema kwamba wana mpango wa kufanya maridhiano. Nilikuwa najiuliza sana leo nilivyoona kwenye grupu lao, oh, makamu mwenyekiti ameandaa mpango wa kukutanisha wadau kuelekea tarehe 29 ili kuiepusha nchi yetu kwenye maafa makubwa yatakayojitokeza. Nikajiuliza vitu vitatu: maafa makubwa yatakayojitokeza, maafa dhidi ya nani na nani? Kwa kumbe mmejipanga kwenda kuua watu. Sisemi hapa kutisha watu, nasema tu kwamba ndo mpango wanaofanya, kwamba wanajiandaa wakafanya maridhiano. Najiuliza wanafanya maridhiano na nani ikiwa huu mpango tunaouandaa wa maandamano ya tarehe 29 tunaofanya wananchi sisi, sio chama cha siasa. Walizoea kwamba maridhiano wanafanya na kina Mbowe, wataandaa bahasha, itapikwa supu ya ngamia mchanganyiko na tausi pale, wataweka na limbwata Ikulu, watawaalika, watafanya maridhiano, wakitoka wamewapa posho. Saizi Tundu Lissu wamemweka ndani. Hicho Chadema ambacho ndio kilikuwa chama kilichobaki chenye nguvu nje na chama dola, wamekifungia kufanya mikutano ya siasa. Wanaenda kufanya maridhiano na nani? Kama wananchi, ni wananchi gani watawasoti tujue hao wana umuhimu kuliko wananchi wengine wa nchi hii, waseme wakafanya nao maridhiano? Hatuna mlango wa maridhiano na wao isipokuwa vitu viwili kati ya kimoja vifanyike. Cha kwanza, watuambie kwamba wanaenda kuunda tume ndani ya siku 10 tu kabla ya uchaguzi ambayo itatufanyia mabadiliko ya sheria tulizoziainisha kama wananchi, mabadiliko au marekebisho kwenye vifungu vya katiba tulivyoviainisha, marekebisho yanayoendana na jina la Tume Huru ya Uchaguzi yenye uhakika, sio ya kitapeli tapeli kama wanavyofanya. Wamekuwa wanatufanyia utapeli uliopindukia nyumbu hawa. Tena sio nyumbu wanafaa, nyumbu ataweza kana akili, sio ni ng'ombe, hata ng'ombe tunawala basi tu. Yaani wanatufanyia utapeli. Kwa hiyo wakituelekeza huko, inawezekana tukawa tumeona mlango wa maridhiano, tunawezekana tunajaribu kuona, lakini mpaka tuone hili limetendeka, unless otherwise they have to step down, they have to step down with no consequence. Wanatakiwa kuachia madaraka bila mgogoro wowote. Wakitaka kupima nguvu ya umma this time around, let them see. Wametuchukulia poa wa Tanzania for the long time. Kwa nini? Kwa sababu tulikotoka mama zetu baba zetu waliikosa elimu ya uraia kutoka shuleni. Wachache waliosoma ndo hao waliowachukua wakawaunganisha. Kwa wakati huu dunia imekuwa kama kijiji, ambao hawakwenda shule na walioenda shule, ukiwasikiliza kwenye mazungumzo wanaongea vitu vya kufanana. Hapa Mr. Ngosha anaongea, anaweza kaa anaongea na degree yake, lakini kuna mtu tu hapa aliishia darasa la saba anaongea madini makubwa ya muhimu mazuri kuhusu taifa hili kuliko Mr. Ngosha mwenye degree. Kwa hiyo tuko kwenye dunia ambayo hili bomu wamelipika wao bila kujua. Kuna vijana zaidi ya 500,000 nchi hii hawana ajira, Mmewapitisha kwenye elimu hiyo hiyo ya mchongo mchongo, lakini angalau elimu ya kujitambua wanayo. Kwa mna bomu mlilolipika CCM bila nyinyi kulijua, linaenda kuwalipukieni. Jiandaeni.
Mambo mawili. La kwanza, tunafikiri ni busara hii kesi kufutwa kwa sababu ni kesi ambayo kiukweli tunapoisikiliza inapoteza muda, inapoteza rasilimali za nchi, na ni kesi ya uongo ya kubumba na inasababishia hasara taifa kubwa. Lakini pili, hii kesi ita expose mambo mengi sana. Nimesikia hapo mtu anasema hata hajui kama mwenyekiti wetu ni mwenyekiti wa chama taifa. Ni vitu vya kushangaza sana, ni vitu vya ajabu kweli kweli. Kama tuna civil society, tuna civil servants wa aina hii, kuna matatizo makubwa ya nchi ambayo yanahitaji matibabu ya haraka. La pili la muhimu ambalo nimelisema mara zote na nitalisema mara zote, kukosoa serikali sio kosa. Kumkosoa Rais Samia sio kosa. Kama hataki kukosolewa, aache kazi za kuongoza nchi yetu, akae nyumbani kwake. Mtu akienda kumkosoa huyo atakuwa anamchokoza, atamshtaki mahakamani. Vitendo vya kuendelea kuteka watu kwa sababu wanaikosoa serikali, kwa sababu wanakosoa mwenendo wa serikali na wanamkosoa rais, havikubaliki na hatutavikubali, na iko siku watajibu, hata wakiwa wazee, hata waliojiwekea kinga, tutaziondoa hizo kinga. Watatakiwa kuja kutueleza nani amemchukua Polepole, na tunataka kujua. Tunapozungumza hivi tuna maana hiyo. Sisi tumeadvocate kipindi chote kwamba hatutaki Mtanzania yoyote kwa msimamo wake apotezwe. Kama mtu ana makosa, sheria za nchi yetu zipo. Tunataka kujua nani hawa ambao wameteka watu kwa siku 11 mfululizo, kwa siku kuanzia tarehe 1 mpaka leo karibia watu 15, na jana usiku kuna kijana amechukuliwa tena huko Tabata, akiwemo kiongozi wa juu kabisa wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole. Na jambo la ajabu ni kwamba level ya unafiki, hypocrisy kwenye nchi hii ni ya hali ya juu sana, kwamba watu waliofanya kazi na Humphrey Polepole serikalini, CCM, akiwa mkuu wa wilaya, akiwa balozi, hakuna hata mtu mmoja amejitokeza kutaka kujua whereabout ya Humphrey Polepole. Hii ni nchi gani? Kama a high profile person ambaye amekuwa mjumbe wa NEC wa CCM, amekuwa kiongozi wa kitaifa, mjumbe wa kamati kuu ya CCM, amekuwa balozi kwenye nchi yetu, ana kiapo cha nchi yetu, anapotea tu kama kuku. Wewe mwandishi wa habari, una hali gani ukikosana na hawa watu wenye mamlaka? Mfanyakazi wa mahakama hapa ana hali gani? Mwananchi kule kijijini ambaye anaweza akakosana na mtu anayetaka kuchukua shamba lake kwa sababu ameona kuna dhahabu pale, na huyo mtu ana nguvu serikalini, anaweza kuamuru watu akateka, huyo mwananchi ana hali gani? Hatutanyamazia utekaji. Kwa nataka kutumia nyie niwaambie serikali, tunataka tujue hawa watu wanaochukuliwa wako wapi, na wajue kwamba hii nchi haiko in isolation. Haya mambo hayatanyamaziwa na hayataisha hivi. Asanteni sana.
Chafua taswira ya mahakama, na nilitarajia leo mahakama ingekuja na maonyo makali, sio kile walichokiongea pale. Waliongea lugha ya busara sana. Kipi ninamaanisha? Kama mliona, kuna clip jana ilisambaa kwenye mtandao ya kijamii ikionyesha wakili wa serikali akimrushia ngumi au kwa namna nyingine akimsukuma wakili mwenzie, wakili wa kujitegemea ndani ya ukumbi wa mahakama. Tena tu yule sio tu wakili wa serikali, ni msaidizi wa wakili mkuu wa serikali, na huyo wakili mkuu wa serikali Bwana Nasoro Katuga alikuwepo pale anacheka cheka. Wamechafua taswira ya mahakama. Ndugu zangu, mawakili bila kujali Ni wa serikali au wa kujitegemea, ni maafisa wa mahakama, lakini hawana kinga na wanaongozwa kwa sheria ya mawakili, wanaongozwa kwa kanuni za mahakama, na ikitokea lolote limefanywa na mawakili, kiko kifungu kwenye sheria au kwenye mwongozo wa mahakama, kifungu cha 114 kinaeleza namna ya kuadhibu hao mawakili. Lakini leo yule wakili wa serikali alifanya jambo la kitoto sana mahakamani pale, na wamekuwa wana kiburi. Yani hicho kilichofanywa na ule wakili wa serikali ndo watu wote ambao wana nafasi kidogo za juu juu kwenye serikali yetu ndivyo wanavyojiona kwamba anaweza akavunja sheria wakati wowote na akaendelea kujiona yuko juu ya sheria kwa sababu haadhibiwi, haonywi, hakuna taratibu za kisheria zinafanya kazi juu yake. Kwa hiyo umekuwa ni mwendelezo wa ukiukwaji wa sheria katika nchi yetu hii. Kile kilichofanyika jana ni dhihaka. Mahakama ilitakiwa itoe onyo kali ili kuhakikisha vitendo kama vile havijirudii ndani ya ukumbi wa mahakama. Na hiyo pia inaendelea kutengeneza kiburi hata kwa polisi. Wakati mwingine mnaona, na hata jana lilitokea, raia wanaoenda kwa ajili ya kufuatilia mienendo ya kesi mbalimbali, sio tu ya Tundu Lissu, wamekuwa wakiharasiwa kwenye eneo la mahakama, ikiwa hakuna sheria inayowaruhusu askari kufanya jukumu lolote pasi na amri ya uongozi wa mahakama wanapokuwa kwenye eneo la mahakama. Lakini tumeona mahakama haisemi chochote pale mahakamani, panatokea vurugu za polisi, mahakama imenyamaza kana kwamba polisi sasa wanaumiliki muhimili wa mahakama. Kwa lugha nyingine tuseme muhimili wa mahakama kwa sasa sio unaojitegemea. Hata kama rais ana injinia anateua majaji na nini, ile ni aibu. Sasa turejee kwenye hichi cha msingi ambacho tunakijadili. Nimeona Boke ameulizia swala la Polepole kutokugusiwa hapa na nini na nini. Mimi niwaambieni tu, tubaki na picha, tubaki na picha kwa sasa. Hawa watu wamekuja kupima upepo kupitia Polepole. Sisemi Polepole hajatekwa, ninachokisema wanajaribu kupima upepo kama wengine ambao walitoa maoni yao kwamba nini wanakiona kabla ya tarehe 29. Wamekuja kupima upepo kuona je, kuna chochote kitachukuliwa tarehe 29, tuanze na majaribio sasa. Lakini pili, inawezekana lengo la kufanya hivyo kwamba watu wachukue hatua waingie kabla ya hiyo muda. Sasa kuna namna wamefeli, lakini wataprove wamefanikiwa kama hatutachukua sisi hatua tarehe 29. Kwa hiyo niwaambie, tulikuwa tuna wakati ambao tunaweza kuongea lugha za kuwaremba, kuwapaka, kuongea kistaarabu. Ustaarabu kwa sasa haupo, kwa sababu huwezi kuongea lugha ya kistaarabu na mtu anayeua wenzake. Hauwezi kuongea lugha ya kistaarabu na mtu anayemwaga damu za wenzake. Huwezi kuongea lugha ya kistaarabu na mtu anayevunja sheria kwa makusudi. Haya mambo ingekuwa yanatokea by default, na serikali kuna wakati inachukua hatua, tulikuwa tunasema jamani, twendeni kwa amani tukaongee nao. Sasa hivi hamtakaa msikie kwenye kinywa changu, ukiacha sababu za kitaaluma, ni kwamba na mimi ni Mtanzania kama Watanzania wengine, na mimi ninapitia maumivu kama mnayoyapitia. Nina mengine ambayo yamenikuta mimi kutoka ndani yangu mimi binafsi. Mwezi uliopita nina ndugu yangu alipigwa risasi na askari polisi wa Tigotigo wawili. Narudia tena, no, miezi miwili sasa imepita, ilikuwa mwezi wa nane. Mwezi wa nane nina ndugu yangu alipigwa risasi na askari polisi wawili, na alipigwa risasi kwa kuonewa, kwa sababu hakuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine. Hakufanya fujo kama ilivyoripotiwa, sio wananchi walienda na masilaha ya jadi kama alivyoripoti RPC. Na kinachoendelea sasa hivi wanachokifanya ni uhuni, wanapigiana mpira. Sasa mimi nimesema nitaendelea kula nao sahani moja, sitawaacha. Kwa hiyo kuna mtu akiwa hapa tunaongelea habari za watu kuumiwa, kutekwa, kuuawa, mimi ninaongea kwa sababu limenikuta mimi kwa ndugu yangu. Hili lililotokea kwa Polepole ni jambo ambalo limekuja kuamsha hisia upya kutoka kwenye yale yaliyotokea. Sasa hatuwezi kuendelea kuvumilia huu udhalimu kwa kigezo cha kuwa tunaogopa kwamba nikiongea nitauawa. Maisha yangu inafika sehemu sioni kama yana thamani tena. Mimi lolote sasa hivi nilipo, ninaona lolote liwalo na liwe, niko na huo utayari.
Wakati mwingine huwa tunaogopa tu kutangulia kwamba nitaenda kabla sijahichi, nitamani kushuhudia, lakini Mungu naye ana mipango yake. Kwa hiyo mimi niseme hatuna lugha nzuri ya kuzungumza. Yaani inawezekana saa hizi mimi hapa mkinisikia naongea matusi makubwa ya nguoni kuitukana viongozi wa serikali hii, kuanzia Samia na anaowaongoza wote, lakini hapo tu nabaki kama sehemu ya malezi labda yananibana. Nina watoto na mimi ni mtu mzima, sitamani kutukana matusi ya nguoni, lakini ninachoweza kusema sasa hivi, hakuna lugha nzuri ya kumwambia Samia isipokuwa Samia, umeshamwaga damu za watu vya kutosha. Haijalishi unatuma watu, kuna wapumbavu wanatuandikia comment hapa, tutaona kama mtaandamana sio nini. Anyway, sasa hivi nisitumie neno hata kuwa ignore, subirini tarehe zifike. Na hakuna mtu mimi sasa hivi nikipita kwenye mitandao ya kijamii nikikutana naye kama Mwijaku, ndugu zangu, sijui hata niwaambieje. Yaani kuna siku mpaka huwa nasema, yaani kuna siku nitakuja niamke msikie tu kuna kijana alikuwa anaenda kuvamia nyumba ya Mwijaku akamatwa. Na waambie ukweli, ninapata ghadhabu isiyokuwa na mfano ndugu zangu, nikikutana na klipu za yule shoga anaongea upumbavu unaokithiri, unaleta dhihaka kwenye maisha ya watu. Kwa mfano, Polepole ametekwa juzi kuamkia jana.
Place live live, tutawavunja miguu. Sasa wewe usikubali, unamwona mwenzio anavunjwa mguu, na wewe mlukie mtu ya mguu, vunja mguu. Kwanza tuwaambie polisi tupo na jeshi sisi wananchi. Sasa unavyojifanya siku hiyo, unajifanya unataka kumpiga mtu kunini, kumvunja mguu, akati kuna polisi kuna mwanajeshi pale kajivalisha red cross anatusaidia, atakupiga risasi ya matako. Nadhani mmeshaambiwa, mnamkumbuka Tesha.
Nimesikia mimi nimesema kuongea lugha.
Mnamkumbuka Tesha alishawaambia jamani, na wanajeshi wengi tu, si mnasisikia jamani, shuhuda, watu wanakuja huku wanajeshi kwenye malaivu yetu wanapanda, wanatuambia ndugu zao, wanatuambia wamewafata baba zao, wamefata wajomba zao, wakawauliza huko makombini, jamani, vipi, kwani tarehe 29 shuhuda zinaletwa hapa, tunaambiwa wako pamoja nasi. Yule kibibi na watu wake wanatapatapa saa hizi kudadeki, sisi tuko pamoja, kwa unahakikisha unatembea nao namna hiyo. Amna kutukontrol kwenye nchi yetu. Nchi tumezaliwa humu wote, tunatakiwa kumiliki kila kitu kwa pamoja. Mtu anapewa migali ya mabilioni chawa, yupo Kenya huko, wewe bodaboda uko Tanzania, huna hata hili wala lile, unakatwa makodi tu kila mwezi. Usikubali. Bodaboda toka siku hiyo, kijana toka, we mwanadada toka, wewe mtoto toka, wewe mama toka, wewe bibi. Mabibi tunawafungia, hawana hata shida wale, tunawafungia nyumbani, tunaendelea na nondo. Kitu kingine, kuna watu wanakuja humu kwenye malaivu wanasema oh, sijui siku hiyo beba kitambulisho, oh, sijui siku hiyo beba kitu cha kuji-identify. Hao ni usikubali. Siku hiyo hatutoki na kitambulisho, siku hiyo tunatoka kama magosti. We hujulikani we nani siku hiyo. Sasa ndo sisi tunakuwa wasiojulikana. Sijui tunaelewana? Yani naomba nilikazie hili. Wametumwa kuja kuanza kutuambia jamani, siku hiyo beba kitambulisho chako ili likikukuta la kukukuta tujue wewe nani. Usikubali. Sisi wote hapa magosti, type chini hapo ghost ghost. Yani siku hiyo unatoka kama mzimu tu kudadadeki, huna kitambulisho, huna identification yoyote. Wanataka kutumaliza, wamsikubali. Amna kubeba kitambulisho chochote. We umeniua, utajua pa kunipeleka. Ili watu tutakavyopotea ndugu zetu wachome kabisa vizuri. Sijui tunaelewana? Hamna kubeba kitambulisho, tunaijua michezo yenu. Sisi tumezaliwa Tanzania, tumekuwa muda mrefu sana. Harakati hizi hatujazianza leo wala jana. Sisi watu wazima sana, tunazijua mbinu zenu, tunazijua kudadeki. Eti oh, sijui andika kikaratasi kama huna kitambulisho, sijui chukua kikaratasi, andika jina lako na namba yako ya simu. We tapeli huyo, mchome. Kama amekwambia hivyo mtu na unamjua nyumbani kwake, kanaenda kamchome ile midnight. Midnight kodi ni midnight tu jamani, midnight kabla hatujaamka tarehe 29. Mambo ni hayo. Mimi nimemaliza hoja zangu jamani, na sauti na nkauka, aongee mwingine.
Pangiwa hapa tusiongee, unajua jamaa wewe, enough is enough. Mimi nasemaje? Hiyo 29 naona ni mbali mno. Nasemaje? 29 ni mbali sana. Kuna mwingine anasema hapo unatumia miemuko au tusikurupuke. Guys, hawa jamaa wanatikisa kibiriti cha wananchi.
Yaani wameshaona Watanzania ni mazuzu, tushakuwa wajinga ambao tutaendeshwa na wao. Yani watatupeleka kama wanavyotaka wao. Hizi ni bado ni dharau hizi. Hawa jamaa inabidi waoneshwe reaction mapema sana. Tumechoka guys. We are so tired. Huyu nani anakuja kupiga kelele hapa? Ngoja ni
Na block.
sasa.
Zake huyo, anaenda zake huyo, anaenda zake, wala usijali, anaenda zake zamani, kishaenda zake huyo. Endelea master, endelea master. Unajua sasa hivi, unajua nikwambie Jay, Jay, nikwambie hii slogan mloweka hii sasa hivi slogan iliyowekwa hii ya huyu kapteni huyu, sasa hivi hata hawa wapumbavu ndo wanaitumia slogan hii ili muone watu wote mko sawa, lakini sio uongo.
Hawa jamaa inatakiwa, niambie kaka.
Mimi mwenyewe kwa sababu hesabu hizo ndazo za kikachero, mimi mwenyewe kachero kwa sababu shanielewa.
Kweli hakika nakwambia.
Kwa hiyo sasa hesabu hizi hapo mimi mwenyewe nazo na nawafuma kweli kweli hapa. Kwa hiyo kuweka hii kapteni nini hii Captain Tesha hii gasi geresha tu anapanda hapa mkaona amefanana, si wowote hapo. Ndio maana mimi mwenyewe nawapekua kwa utulivu sana, najua huyu hapa sie, usie, usie alokuwa ndiye mimi najua. Kwa hiyo mimi napoteza tu. Endelea master, endelea master.
Hiyo kweli, maana mimi nilijua watapitia humo humo yani. Nilijua watafuata hii. Watafuata mkubwa, unajua sasa hivi wanatafuta pa kuegamia ili kuweza kuendelea kunyamazisha kutuliza mafuriko. I say mmefeli sasa hivi, nakwambia it's too late. Endeleeni kutujaza hasira. Mimi ndio hivyo nasema guys. Hawa jamaa inabidi waoneshewe reaction faster. La sivyo guys, mimi nimesema tena, nilisema asubuhi, nilisema kwamba huyu Polepole, huyu jamaa atauawa huyu. Huyu wananchi tusipoonesha umoja na kuungana kusema no guys, hatutaki kusubiri ile tarehe, tufanye reaction. Kuna wengine wanasema kwamba hamna, hawataka kutoka kwenye reli 29, hawa hawataki tuandamane siku hiyo, maana wanataka walalishe, wapitishe mambo yao siku hiyo smooth. Ila kama tulipanga jambo tulifanye saa hizi, ila siku hiyo tuwachie space wafanye uhuni wao. Mimi nasema no, Polepole Polepole atauawa kama tusipochukua hatua. Nakubaliana na bwana Arbab kwamba hawa jamaa wametoa siku kadhaa, sijathibitisha ama sijasikia, ila mimi nakubaliana na bwana Arbabu. Mimi najua bwana yuko makini, ni jasusi lingine kabisa.
Constable Kenya